Katika hii video nitakuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukafanya ili simu yako isitumie MB nyingi sana, au kama una lile tatizo la kwamba umejiunga kifurushi then baada ya muda mfupi unaambiwa umetumia asilimia kadhaa. Hivi ni vitu ambavyo unatakiwa uvifanye au huwa unapendelea kuvifanya ili kufanya simu yako isiwe inatumia MB nyingi au bando kiwango kikubwa sana. Kama ni mara ya kwanza kuangalia video yangu, basi unapitwa na mengi sana. Subscribe ili uendelee kupata video zetu. Gusa alama ya kengele upate taarifa kila tunapoposti. Wenzio wamefanya hivyo, umebaki wewe tu. Na kama umeshafanya hivyo, shukrani pia. Let's go. Kitu cha kwanza ambacho utatakiwa ukifanye ni kucheck background app. Ukiwasha data, kuna application ambazo zinaanza kutumia MB zako bila wewe kuzifungua. Hizo ndizo tunaita background process. Utafanyeje? Utaingia kwenye setting. Kama simu yako ni Android, basi lazima kuna hii setting ambayo inaitwa data usage au inaweza kaandikwa app data usage. Ukiingia kwenye app data usage utakutana na, au ukiingia kwenye sehemu ya network na najua simu zinaweza zikatofautiana maneno, lakini huwa inacheza humu, yani inaweza kawa ni kwenye app data usage au ni kwenye data usage, au ukiingia kwenye network au kwenye connection unakutana na setting imeandikwa data usage au app data usage. Ukiingia sehemu hiyo utaonyeshwa application zipi zinatumia MB kiasi kikubwa kwenye simu yako, na utaona kwenye listi hii kuna zile application ambazo unapenda kuzitumia mara kwa mara au umeitumia application fulani kwa muda mrefu hivi karibuni, utaikuta iko juu. Lakini ukigusa application yoyote ambayo umeitumia, maybe umetumia, kwa mfano mimi nimetumia GB kadhaa hizo, nikigusa naonyesha kwamba kuna foreground pia kuna background. Foreground ni zile ambazo nilifungua ikatumia MB hizo, yani nilitumia MB hizo. Lakini kuna ile ambayo sikufungua application lakini application yenyewe ikatumia MB hizo. Na ukikuta application ina MB nyingi kwenye background, basi jaribu kugusa hii button ambayo imeandikwa hivyo. Unakuwa unafanya kitendo cha kuzuia application hii isiendelee kuchukua data background. So ukifanya hivyo kwa application kadhaa ambazo utakuta zinatumia MB kwenye background, utazizima na itasaidia kwa asilimia fulani. Ila si kitu pekee ambacho kitatosha, kitu kingine ni hiki cha pili. Background process zinahesabika ikiwa wewe umetoka kwenye application na hujaifungua. Lakini ikiwa umeifungua afu ukaiacha, hiyo inakuwa sometimes ni foreground. Sasa unaweza ukawa una tabia ya kufungua application nyingi bila kuzitoa kwenye recent pale, kwenye recent tab. Jaribu kufanya process hii, itakusaidia sana. Jaribu kufanya hiki kitendo. Kila unapotoka kwenye application, kama umeshamaliza kuitumia, jaribu kuitoa kwenye recent tab. Sio umefungua Facebook ukaiacha pale, ukaenda ukafungua TikTok ukaiacha pale, ukaenda ukafungua Instagram, baadaye ukafungua YouTube. Application kama nne nzito zote zinataka zitumie MB zako na bado zote hujazizima. Kwa hiyo jaribu kutoa application kwenye recent tab, inaweza kusaidia kwa kiwango fulani. Lakini hiyo peke yake pia haitoshi. Ndo hapo tunaingia kwenye kitu namba 3 cha kufanya, toa notification. Unaweza ukawa unahisi mbona inatumia MB chache kwenye background, maanake background haitumii MB. Hapana, sometimes inaweza ikawa inatumia foreground lakini bila wewe kuifungua. Application ikiweka notification hiyo haihesabiki kama background, na application nyingi zina tabia ya kufanya hivyo, ikiwemo Instagram, Facebook na TikTok. Kama unaona si muhimu sana kupokea notification kutoka sehemu hiyo, kama hauna biashara yote ya muhimu inayoendelea kwenye hizi application, ukipokea notification kutoka kwenye Instagram ukaiacha pale juu, Instagram itaendelea kutumia MB zako kama kawaida. Yani utakuta inaendelea kutumia MB zako, na ukifungua unakuta mbona ndani laini, ni kwa sababu ilikuwa inatumia MB zako kufungua. Usiache notification nyingi sana zikawa watu wanahisi notification hazina madhara yoyote. Mtu anapokea notification kutoka Facebook, kutoka WhatsApp, kutoka Instagram, ma notification kibao na hayatoi yote anayaacha pale. Hiyo itafanya MB zako zimemenwe. Okay? Toa notification, zingatia hilo. Kitu kingine na cha mwisho ambacho napenda sana kuwasisitiza watu ni kwamba hii ni njia ambayo nishaelekeza mara nyingi sana, ni kwa sababu faida zake ni nyingi, lakini leo tunazungumzia kwenye faida hii na pia ni nzuri sana. Application za kufanya force stop ni nyingi, kuna Greenify, kuna Hibernate, Hibernator, application ni nyingi, lakini Hibernator iko fresh, inapatikana Play Store au unaweza kutumia Greenify. Inachokifanya itazima application zote kwenye simu yako. Kuna application ambazo hazionekani, kuna application ambazo hujui kama iko on au haiko on.
Jaribu kuzizima. Ukizizima application zote kwa kutumia application ya Greenify au Hibernator, unachokifanya kwenye simu yako ni kwamba unasema application zote zilale, nitataka mimi kufungua application ninayoitaka. Kwa hiyo ukifungua Instagram, MB zako zote zinatumika kwenye Instagram peke yake, haziendi sehemu zingine. Hii itasaidia MB zako kukaa muda mrefu. Lakini kama umeshakutana na issue ya kwamba unaweka MB lakini inakutokea kwamba unapokea SMS umetumia 70% na kadhaa au MB zako zimeisha, na ukikumbuka hujatumia sana, umetumia kidogo sana, ni kwa sababu ulikuwa unaacha vitu hivi nilivyoelekeza. Hivi ni vitu pekee ambavyo sidhani kama kuna ziada. Ukiachana na hivi, hakuna suluhisho la kusema MB zangu zinatumika sana kwenye simu, basi kuna suluhisho upeleke kwa fundi. Hivi ndio vitu vya kufanya. Tunaposti madini ambayo ni muhimu kusubscribe kwa ajili yako mwenyewe, pia ni muhimu kulike kuwajulisha YouTube kwamba pia napenda vitu kama hivi, muwe mnaleta sometimes. Kwa hiyo YouTube watakuwa wanakuletea vitu kama hivi, sio vyangu peke yangu, watakuletea vya wataalamu wengi zaidi, na unaweza ukahisi uvihitaji, ila utavihitaji.